Wakulima humu nchini wamehamasishwa katika kujihusisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hatua hii itachangia katika kuongeza mapato yao ya kila siku pamoja na kuimarisha mbinu mpya za kilimo.
Ni zaidi ya ng'ombe 440 katika shamba hili la Patel Coffee Estate, eneo la Solai, kaunti ya Nakuru. Enos Kanguha, msimamizi wa shamba hili, anatueleza kuwa idadi ya ng'ombe wa maziwa ni 208 peke yake.
Kuna ng'ombe ingine dry herd, hiyo iko 71 hivi. Kuna group ingine inaitwa steaming herd, ingine inaitwa winners.
Anasema upande wa chakula wao hutumia mabingobingo, yani napier grass, mtama pamoja na alizeti, yani sunflower, ambapo vyakula hivi husagwa kwa pamoja na kuchanganywa.
Kuna hii inaitwa Vito maziwa. Mahindi ingine tunakaranga, tunachemuza kama biscuit, tunaita extruded maize.
Ndicho chakula ambacho ng'ombe hao hula pindi wanapotoka malishoni. Vilevile anasema wakati wa kukama pia hutumia mchanganyiko huo pamoja na vyakula vinginevyo ambavyo anasema huongeza kiwango cha maziwa kutoka kwa ng'ombe.
Halafu na hii lucerne na hii potato vines, wakati ingine tunapanda tunalisha tena.
Anasema kuwa wakati wa kukama hutumia mashine au mkono. Lakini ni vipi wanavyoweza kufaidi kutoka kwa kiwango kikubwa cha maziwa wanayoyapata kila uchao?
Brookside inatusaidia kwa upande wa transportation, hatusumbuki na habari ya kupeleka maziwa kama sisi wenyewe, hao wenyewe huija wanachukua.
Kamchemenza, KTN Biashara Leo.